Yes, ebana, hayawi hayawi sasa amekuwa. Walisema haolewi, mbona kaolewa? Ebana, hayo ni maneno maarufu sana na huwa yanazungumzwa pale ambapo wapenzi wawili wakiwa wanafunga ndoa. Na leo mimi na timu yangu nzima ya Carrymastory TV tumeshafika hapa Hyatt Regency ambapo Diva the Bawse pamoja na mume wake sherehe yao ikiwa inafanyika usiku wa leo, na kama ambavyo unaona muda huu akiwa anaingia hapa Diva the Bawse akiwa ameshikilia maua, lakini pia akiwa amevalia vazi lake zuri kabisa la harusi, gauni fulani hivi kubwa mpaka watu wanamsaidia kulishika. Diva amependeza eh. Lakini pia kama ambavyo unamuona mume wake akiwa amevaa suti fulani hivi amepoa, hakutaka mambo mengi. Lakini pia unaona katoto kazuri kakiwa kanamsindikiza pole pole, Diva akiwa anatembea mwendo wa madoido eh. Bana we. Bana, maneno yalikuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu alikuwa akidhani labda hii ndoa haikuwa ndoa ya kweli, wengine walisema kiki na vitu kama hivyo, lakini Diva anaendelea kutu prove wrong kuwa haikuwa kiki bali ilikuwa ni ndoa ya kweli, kama ambavyo unaona wakiwa wanaingia hapa kwenye hoteli ya Hyatt Regency ambapo sherehe yao itakuwa ikifanyika hapa. Lakini pia tumeona baadhi ya wageni wakiwa tayari wamekwisha kuwasili ndani ya ukumbi wa Hyatt Regency. Diva the Bawse akiwa amependeza. Unajua maneno mitandaoni huwaga yanazungumzwa kila siku, lakini pia moja ya watu ambao alikuwa akizungumza na wakumbusha majirani, Diva aliwahi kusema kuwa ye mahari yake kwa mtu ambaye atataka kumuoa basi lazima awe na milioni 500 au bilioni 1 kama unakumbuka. Lakini mara baada ya kuwa kwenye mahusiano na huyu ambaye sasa hivi ni mume wake, alisema mahari haikuwa hivyo ambavyo alikuwa akisema. Lakini pia maneno ya watu mitandaoni, wengine walisema kuwa Diva alikuwa akijipaisha sana, lakini mwisho wa siku cheki amedondokea kwa mganga, mara sijui mke wa pili, unajua maneno tu. E bana, ikiwa ni siku nzuri kabisa ya Diva the Bawse pamoja na mume wake, siku ambayo ni sherehe yao inafanyika hapa Hyatt Regency, na mmoja wa wageni waalikwa muda huu anaingia ni Diamond Platnumz pamoja na uongozi wake. Kuna mtu alinitonya hapa pembeni akaniambia Diamond atakuja na Zuchu leo kwenye harusi ya Diva the Bawse. Mimi nikasema sijui, acha tutazame. Okay, na tupo hapa na kama ambavyo unaona kwa mbali kabisa gari ambayo Diamond anaingia nayo hapa Hyatt Regency ambapo sherehe inaendelea muda huu ya Diva the Bawse pamoja na mume wake kipenzi. Kama ambavyo unaona muda huu gari hiyo ikiwa inaingia hapo ambayo Diamond Platnumz yuko ndani, lakini pia kuna gari ya pili ambayo inaingia muda huu kama ambavyo unaona gari haina plate number, unajua eh? Yes, wakiwa wanaingia hiyo ikiwa inaendeshwa na dansa wa Diamond Mose Iyobo akiwa wamepaki hapa kwa ajili tu ya kusherehekea ya kufurahia siku nzuri kabisa ya Diva the Bawse kwenye ukumbi wa Hyatt Regency. Yes, bana, kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, mimi na timu yangu nzima tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea usiku huu mzuri kabisa wa Diva the Bawse pamoja na mume wake. Ujue maneno yalikuwa mengi sana kipindi ambacho watu wawili hawa wameanza kudate, Diva pamoja na mwenzake. Wengi wakawa wanaongea vile ambavyo wao walikuwa wanafikiria, anaolewa na mganga, anaolewa mke wa pili, kwa sababu Diva ni moja ya watu ambao walikuwa anaongea sana kwenye mitandao, mimi nikitaka kuolewa basi mahari yangu itakuwa ni milioni 500 mara bilioni 1. Lakini mwisho wa siku alipofunga ndoa na nini, watu wakasema he, ameolewa kwa shilingi ngapi huyu, alafu ameolewa na mke wa pili na nini. Kila mtu aliongea vile ambavyo yeye anajua, wengine walisema ameolewa na mganga. Yote kwa yote ni maneno tu ya mitandaoni. Sasa muda huu tukiwa hapa na ni muda ambao Diamond pamoja na Zuchu, kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, Zuchu na Diamond Platnumz wakiwa wanashuka hapa Hyatt Regency ambapo sherehe ya Diva the Bawse pamoja na Diva the Bawse pamoja na mume wake kipenzi ndiko ambapo inafanyika. Kama ambavyo unamwona Zuchu akiwa na Diamond wamependeza eh? Hebu dondoshe unadhani wamependeza kwa asilimia ngapi? Hebu angalia vazi ambalo Diamond amevaa usiku wa leo, lakini pia muangalie Zuchu vile ambavyo wamevaa wamependeza kiasi gani? Tell me. Bana, hii ni siku nzuri sana, na kama ambavyo unajua kuoa au kuolewa ni jambo la heri sana, na of course hata dini zenyewe zimekuwa ziki Zikifundisha kuhusu ndoa, zikihimiza watu waoane, waoe na vitu kama hivyo. Na leo ni Diva the Bawse pamoja na mume wake wakiwa wameshafunga ndoa. Leo ilikuwa ni sherehe hapa Mlimani, amini, Hyatt Regency. Kama ambavyo unaona muda huu Diamond Platnumz akiwa anaingia na Zuchu kwa mwendo fulani hivi wa madoido. Yes, wakiwa wanapandisha ngazi. By the way, mimi napenda jinsi ambavyo Zuchu amevaa leo. Amevaa gauni fulani vizuri. Tuache wivu majirani, au sio? Lakini pia kama ambavyo unaona Diamond huaga haniangushi sana kwenye mavazi, akiwa amevalia suti fulani hivi amazing, na wakiwa wanaingia hapa kwenye ukumbi ambao harusi au sherehe ya Diva the Bawse ikiwa inafanyika muda huu hapa Hyatt Regency. Mimi naitwa Nicky Tozi na kusindikiza wewe mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV mpaka ndani tukaone kile ambacho kitakuwa kikijiri usiku huu wa leo kwenye harusi sherehe ya Diva the Bawse, lakini pia na mume wake kipenzi. Kama ambavyo unaona hapo Diamond Platnumz akiwa na teta jambo moja mbele na meneja wa Zuchu. Nadhani atakuwa anauliza ndani pakoje, tunakaa wapi, sehemu ambayo tunatakiwa kukaa pako tayari, pako fresh. Yes, anaambia pako fresh, na ndivyo ambavyo wanaingia muda huu. Zuchu naona tangu ameingia hapa sijaona tabasamu, lakini huu mpasuo wa Zuchu mmeuona kwanza au nimeuona peke yangu? Anyways, bana, mimi nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yetu ili ndio kupata mastori yote ambayo yanatrend kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Nicky Tozi.